Zimbwe amemaliza mkataba wake, maongezi yanaenda vipi na nini kimefikiwa mpaka hivi sasa? Kwa sababu nasemekana mpinzani wenu, kwa maana mtani wenu, ameleta ofa pale kwa Mohamed Hussein, msimu ujao ni Mwananchi.
Unajua mchezaji aina ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior Captain sio mchezaji wa kumzungumzia zungumzia.
Captain.
Heshima yake ndani ya Simba ni kubwa mno, ni kubwa kweli kweli. Nachoweza kuthibitisha kwenu ni kwamba mkataba wake umemalizika ndani ya Simba Sports Club. Umeelewa eh? Chochote kitakachoamriwa ni kwa maslahi ya Zimbwe na Simba yenyewe.
From now, tokea sasa.
Kwa heshima alionayo, mbona mmesubirisha biashara mpaka mwishoni, mpaka anakuwa huru?
Hiyo kwa heshima umenikumbusha ile kwa heshima. Wana umechangamka hiyo. Anaitwa nani huyo?
Anaitwa PK KP Zoe KP Mtoto wa Morogoro.
KP Zoe. Acha. Ni Morogoro eh? Huyo anatakiwa aje Simba Day huyo. Kwa heshima.
Anajua sana.
Anajua. Anatakiwa aje Simba Day aje atuimbie pale kwa heshima.
Kwa heshima Zimbwe.
Zimbwe ni mchezaji mwenye unajua bana, Ngumu kumuelezea.
Ngumu kumuelezea.
Senior.
Ni senior na ni zaidi ya senior. Lakini niseme tu ya kwamba Zimbwe amemaliza mkataba wake ndani ya Simba na viongozi wetu watakavyoamua vyovyote itakuwa ni kwa maslahi ya Zimbwe mwenyewe na kwa maslahi ya Simba Sports Club.
Bana, ndivyo hivyo ambavyo wenye D2 tunaendelea pia kuwaelewa namna ambavyo wasemaji wa hizi timu wanavyozungumza. Karibu sasa ni kujuze A to Z dili la Mohamed Hussein Tshabalala na klabu ya Yanga, lakini pia nitakwambia vipi kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mimi naitwa Cisco, hii ni Kings Media. Lakini taarifa nzuri kweli kweli inatokea pale kwenye Bati Quality. Wacha nikujuze kidogo kuhusiana na wao, kwa sababu wao ndio wanatupa nguvu ya sisi kuendelea kupeana taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Bati Quality bwana ni kampuni bora ya mabati, inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matili wa chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yaani unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Karibu sasa tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini taarifa kubwa mno juu ya Mohamed Hussein Tshabalala. Nikukumbushe tu wiki moja iliyopita nilifanya mahojiano ya nguvu kweli kweli na mchambuzi wa soka Dominic Salamba, na tulikupatia undani na ukweli wa taarifa ya kwamba Mohamed Hussein Tshabalala ananukia ndani ya klabu ya Yanga, na rasmi tuliona mwenyewe Mohamed Hussein kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kwamba amewaondoa waajili wake wa zamani kwa maana ya Wekundu Msimbazi Simba kwenye bio yake, na yeye kuonyesha ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania pekee na si mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Maswali ya kujiuliza, Mohamed Hussein amecheza ndani ya klabu hiyo zaidi ya miaka 10, kama mkataba bado hajasaini, lakini alikuwa na uwezo wa kuendelea kusaini mkataba ama mazungumzo mazuri yanaendelea, asingefuta utambulisho ikiwa yeye ni kiongozi wa wachezaji wengine ndani ya klabu hiyo Wekundu Msimbazi Simba, lakini mpaka ameondoa utambulisho kwamba yeye na Simba hali si shwari. Kwa nini hali si shwari? Hapo ndipo nataka nikujuze. Klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pia haiko sawa na management ya Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala management yake inaidai klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa mujibu wa chanzo inasema ya kwamba ziko milioni 87 ambazo hawajalipwa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala, na hii ilikuwa ni sehemu ya usajili ya mchezaji huyo kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Hivyo uongozi Wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Jiyara walishinikiza klabu hiyo iweze kufanya malipo hayo yote kisha ndiyo waweze kuendelea na dili mpya Mohamed Hussein Tshabalala kusalia ndani ya viunga hivyo vya Msimbazi. Na Simba mpaka tunakwenda mitamboni hawakuweza kufanya mchakato huo wa kuweka fedha hizo zinazokadiriwa kufika shilingi milioni 87 ili mchezaji aweze kusalia ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za uhakika kweli kweli, baada ya mkataba wake kuelekea mwishoni na kutamatika klabu ya Yanga iliona ni vyema wampate mchezaji mzawa ambaye mwenye uwezo mkubwa kucheza nafasi ya ulinzi. Lengo ni kuongezea nguvu wa Tanzania wenzao ambao wanakipiga kwenye klabu ya Yanga, akiwemo kijana Dickson Job beki wakati wa Yanga, lakini bila kusahau Ibrahim Abdullah na beki wa pembeni Kibwana Shomari pamoja naye Nixon Dickson Kibabage, na hivyo walitaka ukuta mzito kweli kweli unaotengenezwa na vijana wa Kitanzania, na hivyo walimhitaji Mohamed Hussein Tshabalala. Taarifa za ndani zinaeleza ya kwamba Mohamed Hussein aliitwa na GSM kwa maana mfadhili mwenyewe wa klabu ya Yanga na kufanya naye mazungumzo ili ya kuingia mkataba wa kuitumikia klabu ya Yanga kwa misimu miwili, na ndiyo mazungumzo yalikuwa hivyo. Taarifa pia zinaendelea kusema ya kwamba Mohamed Hussein alikubaliana na kusaini mkataba wa awali wa miaka miwili ndani ya klabu ya Yanga, na hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kukujuza kwa nyakati zote, na ndiyo maana ukiwa na D2 ukimsikiliza meneja wa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, unapata kuelewa kwamba si kweli mchezaji huyo ataendelea kusalia, na wote tunafahamu tambo za meneja wa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali. Endapo mchezaji Mohamed Hussein angekuwa kuna uwezekano mkubwa wa kusalia ndani ya Simba, angeongea Ahmed Ali kwa madaha makubwa na angesema kabisa kwamba si mchezaji wa kuchezea timu nyingine isipokuwa ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pekee. Lakini maneno ya Mohamed Tshabalala pia tulipata kuongea naye kidogo, lakini kwa namna ambavyo tulizungumza naye si rahisi wala si ruhusa kuendelea kuchapisha kile ambacho tulizungumza naye, lakini taarifa tu zikufikia kwamba 60% ni uhakika Mohamed Hussein Tshabalala kucheza ndani ya klabu ya Yanga msimu wa mwaka 2025 2026, na dili hili lilimalizwa miezi miwili nyuma na mchezaji alipata bahati ya kuzungumza na mwekezaji mwenyewe wa klabu ya Yanga kwa maana ya Ghalib Said Mohamed, hivyo huenda akacheza ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani. Ziko taarifa nyingi kweli kweli zinaeleza ya kwamba Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji ambaye ametumika ndani ya muda mrefu na miongoni mwa wachezaji wakubwa, hivyo Yanga watapata faida. Si kweli. Taarifa pia za kufikia mwanasoka mwenzetu Mohamed Hussein alizeeshwa miaka 5 nyuma. Kila msimu watu walikuwa wanaeleza ni kwa namna gani Mohamed Hussein ni mchezaji mkubwa, lakini taarifa ni kwamba si kweli. Mohamed Hussein bado ni miongoni mwa wachezaji hatari na ataisaidia klabu ya Yanga kama dili lake litakamilika rasmi, lakini vyanzo vinaeleza ni kijani na njano msimu mpya wa 2025 2026. Endelea kuwa nasi tuendelee kukupatia taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani kutokea hapa hapa Kings Media. Taarifa hizi zinapewa nguvu kubwa pia na MC Cisco. Je, una sherehe yako? Unataka huduma ya mziki, MC, picha, video, gari kwa ajili ya maharusi, lakini bila kusahau unahitaji tufunge TV ukumbini na champagne kama ofa, basi tupigie kupitia nambari ya simu ya 0782 055 044. Na rejea ni 0782 055 044 kwa huduma bora zaidi. Wasiliana nasi. Lakini pia unahitaji kutangaza biashara yako kwenye vipindi vya Cisco, piga namba hiyo ili uweze kuhudumiwa. Tukutane tena kwenye tetesi nyingine. Lakini kuhusiana na Musa Balakonte, soon nitakuletea taarifa ya uhakika wapi anaelekea, lakini endelea kushikilia kwamba ni mchezaji wa Yanga kwa msimu mpya Musa Balakonte. Lakini kama kuna mabadiliko tutawajuza soon. Mimi sina la ziada, wailalika maasalam.